Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika chaneli yetu ya ephark_fasion. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Leo tunaenda kujifunza namna ya kuchukua vipimo kwa mteja. Kitu cha kwanza unatakiwa uhakikishe mteja amechagua mshono, na huo mshono uhakikishe vipimo unavyochukua unachukua kwa uangalifu. Mteja akishachagua mshono, maana kuna mishono mingine hahitaji vipimo fulani. Kuna huenda anataka fupi ishie hapo anapotaka, au ni ndefu. Kuna mishono mingine haihitaji hipsi. Hakikisha unajua mteja anataka mshono gani, ndipo unachukua vipimo. Kitu kingine unatakiwa uhakikishe unachukua vipimo kwa uzuri zaidi, ili mteja wako asipate shida ya kuwa anaipima mara kwa mara. Kuna wengine wateja wanataka nguo inabaki kubwa kubwa, mwingine anataka inamshika kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uchukue vipimo kwa uangalifu. Mpenzi mtazamaji wa ephark_fasion, mteja wetu wa leo tunaenda kuchukua vipimo, na mteja wetu amechagua gauni ya Nguva, gauni ndefu na mkono mrefu. Kwa hiyo tutaenda kuchukua vipimo, na vipimo vya gauni hii lazima uchukue hipsi, tutapima urefu wa gauni, tutapima kifua, tutapima tumbo la mteja, bega. Kwa hiyo uwe makini uangalie mwanzo hadi mwisho tunapochukua vipimo kwa mteja wetu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunaenda kupima mteja wetu ni kama ifuatavyo.
Hatua ya kwanza tunampima mteja, na mteja wetu unapopima urefu uhakikishe unaanzia begani na uhakikishe mteja hajainama, amesimama wima ili kupata vipimo vilivyo sahihi. Na urefu wa leo tutashona 52. Baada ya kupima urefu tunapima hafu, na penyewe unaanzia hapo hapo begani mpaka katikati ya tumbo usawa na kitovu ambao ni 15. Baada ya kupima hafu, tunampima mteja wetu kifua. Kifua cha mteja wetu ni 33. Baada ya kupima kifua, tutapima tumbo, ni pale usawa na kitovu ambao tumepata 28.5. Tunapima hipsi. Hipsi ya mteja wetu, hipsi yake ni 40. Sasa tunapima mkono. Mteja wetu anataka mkono mrefu. Mkono wetu urefu ni 18, upana wake ni 7. Kwa hiyo unaandika 18 na ule upana ni 7. Tunapima bega. Unaweza ukapima mbele kwenye mabega kwa mbele ama kwa nyuma. Bega la mteja wetu ni 14.
Kama tulivyokwisha kuona mpenzi mtazamaji, tayari tumeshakwisha kuchukua vipimo vya mteja. Kinachofuata hapo ni kukata nguo. Usichoke kutufuatilia, na kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.